Mbele yangu niko na mashabiki wa Yanga ambao wametoka kutazama dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na gemu hii imemalizika kwa sare ya kutokufungana. Mambo vipi brother?
Safi, safi.
Kwanza nyumba hii ina maana gani kuja na nyumba uwanjani?
Hii nyumba ni kwamba tunakalisha matawi yetu ya nyumba. Kale, nani Simba hana nyumba. Simba hana nyumba, anapangisha. Simba hana nyumba. Hii ni GSM, makao makuu ya Yanga. Tumeamua tutengeneze tuje nao uwanjani. Na tunamshukuru GSM kuwekeza.
Vipi lakini performance ya timu yako unaionaje, umeridhishwa leo?
Iko vizuri. Hamna cha ubovu wowote. Hao mbovu hao ni Simba hao. Wao umeona pale wamebebwa.
Yanga amemzidi Simba kwa tofauti ya pointi 2 tu kwa ligi kuu bara. Yanga akiwa anaongoza ubingwa kwa miaka 4 mfululizo. Na hii ni baada ya Simba kutawala kwa muda mrefu, na sasa hivi mwaka jana Yanga aliongoza ligi, baadaye akaja kupinduliwa na Simba. Timu kubwa ya furahia draw. Inavyoenda, unaona nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Inachukua ubingwa kwa sababu umeoneshwa, aliyokuwa nyumbani ni Simba. Simba kabebwa. Tumepata goli mara ya kwanza, wamebebwa, mbeleko zimepita. Ila si tunashukuru refa, wamechezesha mpira vizuri, wamewabeba Simba. Ila sikiliza, sisi raundi ya pili tutakuwa nyumbani sisi Yanga tutakaribisha Simba. Umesikia? Tutakapokaribisha Simba utaona matokeo atakavyokuwa. Hao wanaopiga kelele hao sio nani?
Nani
Pale yupo Faisal Toto. Faisal Toto yule ni fundi. Yule ni fundi, anatakiwa kuuzwa sehemu yoyote.
Vipi brother?
Fresh.
Unazungumzaje performance ya timu yako baada ya kutoka sare?
Performance leo 50-50. Hii mechi ya dabi haitabiriki. Mechi ya dabi tumeonyesha viwango, tumekutana na timu za viwango, tumechana viwango. Kwa ndio hivyo matokeo dakika 90. Nilikuwa naambia wana Yanga wenzangu, wana Simba, hii mechi inaamuliwa kwa sababu ni mechi kubwa, mechi ya dabi, sio mechi ya kurupuka tu kama mechi labda anacheza Geita na Yanga. Hii dabi Afrika nzima inatuongelea sisi. Kwa hiyo naomba ndugu zangu kwamba matokeo yalitokea hapa ndio alivyo, ndio maamuzi yalivyotokea. Kwa hiyo mimi nasema game la leo 50-50, japo refa katuminya kwa sababu hamna offside ya rebound, offside rebound. Goli halali. Maana wapi goli rebound offside? Yule sasi ndugu yao. Yeah. Poa.
Vipi? Useme pole na matokeo, pole na mchezo.
Mimi bwana naona bora useme pole kwa sababu mimi naweza nikasema unipe pole kwa sababu kwanza kutoa sare na timu mbovu kama Simba binafsi imeniuma sana. Sababu hawana hadhi ya kuweza kupata sare kwa Yanga, lakini ndio hivyo ishatokea, hakuna namna.
Unadhani kitu gani leo kimechangia Yanga kukosa ushindi?
Huruma, yani huruma ya wachezaji wa Yanga waliamini kwamba unajua Simba wenzetu wamevurugika sana. Wamevurugika sana, mara hawataki kuvaa. Sasa sisi tukasema kama hataki kuvaa waje uchi basi, waje hivyo hivyo tutashughulikia tu. Unakumbuka kule Mbeya kwanza kule walikuja kinyume nyume wale wenzao tukawafunga. Sasa hao waliposema hatutaki kuvaa, sawa wachezaji wa Yanga kahisi kwamba anakataa kuvaa, labda anakujaje wasije kaja hivi hivi kama walivyozaliwa. Sasa tukasema kwa kuwa wachezaji wetu wakawa na huruma, hata walivyoingia hata Diarra aliomba sana acheze kama kiungo leo kama namba 6 kutokana na Simba yenyewe ilivyo mbovu. Namba 10 Aucho mwenyewe aliomba acheze kama kiungo namba 10 pale juu.
Afu golini angebaki nani?
Golini sangekaa pale golini angekaa hata mchezaji wa ndani. Ukiachana wale magolikipa wetu wa akiba, angecheza hata golikipa wa ndani, mchezaji wa ndani angekaa pale golini, hata Makambo angedaka vizuri tu.